Alhamdulillah, chimbuko la sikukuu hii ni mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu wa mfunguo sita kihistoria ndio mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mwezi wa mfunguo sita. Kwa hivyo kwa kuzaliwa ndani ya mwezi wa mfunguo sita, ile furaha waliojaa nayo Waislamu, waliojawa nayo Waislamu ya kupata historia ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndicho kitu ambacho kinafurahika. Na hapa ni ile dhana kwamba chako kithamini mwenyewe na kifurahie mwenyewe. Yaani chako usipokithamini mwenyewe na kukifurahia mwenyewe, mwingine hawezi kukifurahia. Kama wewe, hata wewe nyumbani leo hii umepata mtoto, Mwenyezi Mungu amekuruzuku kupata mtoto, lazima utafurahi. Na Uislamu umeweka taratibu za kufurahi. Ndio maana kuna suna za hakika kufanyiwa mtoto na nini. Hiyo ni wewe tu. Sembuse huyu kiongozi mtukufu wa daraja ni kiongozi wa dunia mzima wa Uislamu. Kwa hivyo kwa kuzaliwa mwezi huu wa mfunguo sita na tarehe kama hizi, basi Waislamu kwa furaha na kuonyesha upendo, na bahati nzuri hata serikali yetu imelisapoti hili basi, na hata leo sio siku ya kazi leo. Ina maana kwamba watu wamepata uhuru wa kuweza kufurahi na kuzungumza na kujikumbusha tarehe, historia ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hili ndio chimbuchimbu au ndio chimbuko la hii sikukuu ya leo, ambapo watu wengi wamefurahi usiku wa jana kuamkia leo, watu wamekesha kwa ajili ya kukumbushana historia mbalimbali zinazomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, makuzi yake, jinsi alivyozaliwa, kwa sababu kuna vitu tunatakiwa tujifunze katika makuzi ya Mtume, kwa sababu Mtume amezaliwa katika mji ambao ulikuwa na mambo mengi sana ya kichafuzi, ya kiushirikina, na mambo mengi ya kiubabe, ya kianasa zilikuwemo.
Yani ya kianasa anasa namna
Lakini ni vipi huyu mtume akue, azaliwe kwenye maeneo kama hayo au mazingira kama hayo, lakini akue kwa salama na aje kuwa raia mwema na ni kiongozi wa walimwengu. Kwa hivyo hili tunatakiwa tujikumbushe na iwe ni mfano kwetu sisi kuona kwamba ni vipi sasa leo hii na sisi watoto wetu tutawatunza na kuwalea wawe katika maadili mema, pamoja na kuwa tupo katika mazingira magumu sana ya malezi ya uharibifu, mmomonyoko wa maadili, lakini humo humo tunatakiwa pia tutoe vizazi ambavyo vitakavyokuwa waja wema, raia wema katika nchi, waja wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kubwa zaidi ni watu wanakumbushana, tunakumbushana historia na tarehe ya makuzi, kuzaliwa kwa mtume na makuzi yake, lakini lengo iwe ni mafundisho kwetu sisi. Hilo ndio kiini kikubwa.
Kwa hiyo maana yake kwa kiasi kikubwa ni kwamba sherehe hii tunachozungumzia ni maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mtume.
Naam, naam.
Sasa umeeleza mambo kwamba tuko kwenye kizazi ambacho wakati anazaliwa alizaliwa kwenye mji ambao kulikuwa na mambo mengi sana ambayo mengi ya hovyo.
Kulikuwa na mambo mengi, naam.
Sijui, lakini kama nataka ninasibishe na aina ya jamii tuliyokuwa nayo kwa nyakati ambazo tulizopo, ninyi viongozi wetu wa kidini, mnaona tunaadhimisha wakati ambao kimsingi yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitamani tuweze kuyaishi ndio ambayo tuko nayo katika vizazi vyetu vya sasa, na kama sivyo tatizo ni nini hasa?
Ni kweli kabisa. Ndiyo hapo niliposema kwamba tunaadhimisha, tunakutanika na kukumbushana historia na tarehe ya makuzi na maisha ya mtume mwenyewe katika umri wake kabla ya kuwa utume na mpaka baada ya kupata utume. Lengo kubwa tuweze kureflect, yani tuchukue sisi kule kutoka kwake na si tuingize katika maisha yetu ya kila siku. Sasa tatizo ndio hilo. Wengi pamoja na kufanya haya, yani kuadhimisha, kusherehekea, kufurahikia, kumsifu, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado kuna shida kama hiyo ambapo ukiingia katika maisha yetu sasa wengi tunaishi tofauti na vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotutaka tuishi. Sasa hili ndio tatizo, na hili ndio mara nyingi sana tunapokutana katika mikusanyiko mbalimbali ya kuzungumzia tarehe na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa tunahimizana kwamba sasa kama mtume tumeshamuona maisha yake yapo hivi, je, sisi tutaishi vipi sasa? Tunapaswa na sisi tuishi kama vile ambavyo mtume alivyokuwa akiishi. Mtume alikuwa mkarimu. Mtume kabla hata ya kupewa utume, mpaka wale watu wa jamii yake, kitongoji chake, walimnasibisha sifa ya as-sadiqul amin, yani mkweli na ni mwaminifu. Hii kwa sababu gani? Yani hata wale ambao Makuraish Ndiko ambako koo ambalo ametokea Mtume na ndio jamii yake ambayo alikuwa anaishi nayo. Walimwamini kiasi ambacho walikuwa wanawekeza hakiba zao kwake, na yeye anapokuja mtu kwa mfano aliwekeza akiba yake kwake, bwana, nimekuja leo kuchukua mana yangu, basi humsikia akasema basi sawa, kesho kutwa nitakupatia, labda ita aliingiza kwenye mizunguko mingine kwanza ya kibinafsi. Utakuta anaweka kweli pale pale mwenyewe anapokuja, anaingia ndani, anatoa mana yake, anampa.
Akipewa aweke, anaweka kweli.
Lakini kubwa zaidi, ndugu mtangazaji, ni kushangaze, pengine unalijua hili. Katika maisha ya Mtume sasa, alipokuja kupewa utume, hawa hawa ambao walimuamini mpaka kumpa sifa ya As-Sadiqul Amin, yani huyu ni mkweli mwaminifu. Hilo sio jina lake alilopewa na babu yake wakati anazaliwa. Jina lake alipewa Muhammad.
Hili amepewa na ile jamii.
Lakini hili alipewa na jamii tu, yani yule kijana amekuwa ni tofauti na vijana wengine, na huu tofauti na vijana wengine ndio ulimpelekea mpaka kumuoa Bi Khadija. Bi Khadija alivutiwa kutokana na kijana yule kumuona kwamba yuko kijana mzuri, kijana mwaminifu, alimshirikisha kwenye biashara zake za kupeleka Sham kule, na alikwenda aliuza vizuri na alirudi na faida nzuri kabisa, mpaka Bi Khadija anaona kwamba huyu anafaa kuwa pamoja naye katika maisha.
Upekee huu sasa kwamba huyu anastahili.
Ikawa yeye ndio sababu ya kumshawishi Mtume ili aweze kumuoa.